Okay. Mi nimekuja kucelebrate hii 60 ya hii hawa ni ndio mashujaa wetu na niko happy sana venye tu ningeweza penda kuuliza hii serikali tupunguzie tu gharama ya maisha, mafuta, unaona life venye iko juu. Hey, bwana president bana, angalie tu mahasula venye alituahidi kwa zile nini ahadi zake. Gharama ya maisha imekuwa juu sana, so tunatarajia leo ataongea mambo mingi mzuri yenye ita help mahasla pia Wakenya, kila Mkenya mahali popote ako asikie yenyewe ako Kenya.
Okay, Ali Baba, nikikuuliza umekuja hapa kwa kupenda kwako ama kuna venye mlilipwa?
Ndio. Si nimekuja kuona vile watu wamesota, hata unaona hawa majeshi wamekonda, hawana tumbo, wamekonda hawa, sio wanaona bazee, kuna vile wanaumia, lakini anyway ni lazima ukubali masharti kwa sababu kwa maisha saizi si poa. Na wewe vile ni president bana, fanya kitu bana, hapa lazima wewe ufanye kitu kwa sababu watu wanaumia. By the way, mama Asla, mama ya mboga hawezi hata jiendesha kupeleka usisi mtu hospitali, watoto wanakufa. Hebu Ruto, tangaza tu leo hapa kwa hii kiwanja uweke kliniki ya watu watibiwe, uone vile watu ni wagonjwa. Wewe sema tu leo hapa iwe free, madaktari wakuja hapa, umepange line, ilete madaktari wote wenye tumbo, wenye macho, wenye masikio, hata nje watu ni wagonjwa. Na ukileta utaona hii kiwanja itajaa vile imejaa saa hii. Kwa hivyo fanya kitu bana, we ni mkubwa bana, Asla bana, ni mtu wangu bana, chapa na wewe uko tene bottom up bana, cheza kama wewe.
Na wewe umekuja hapa kwa kupenda kwako ama kuna venye mmelipwa mweze kufika hapa na kujaza kiwanja?
Hapana, hakuna mimi mtu ame.